Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana, habari kubwa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu msanii kutokea pale nchini Nigeria, namzungumzia Kizz Daniel, ambako alitakiwa kuja kuperform hapa nchini Tanzania, lakini mwisho wa siku aliwasili Tanzania lakini hakutokea katika uwanja ambako ndio kusudio lengwa la kuweza kuperformia hapo. Sababu ambazo hazikuweza kujulikana na sababu ambazo nyingine ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba pengine eti aliweza kukosa mavazi ya kuweza kuperformia. Hivyo mawakala ama wasimamizi wa show hile ikabidi waweze kuifuata sheria na kwenda moja kwa moja kuweza kwenda kushtaki katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam Oysterbay, ambako polisi nao wakaamua kuifuata sheria na kuweza kumkamata kumtia chini ya ulinzi. Alafu kuanzia saa 10 ilivyofika alionekana msanii kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize kutoka katika rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania, naizungumzia Konde Music Worldwide, na kumtolea dhamana na kuweza kuondoka naye katika kituo kile moja kwa moja kuelekea naye mpaka nyumbani. Na kuanzia hapo sasa sababu zikawa nyingi kwa nini Harmonize ameweza kumchukulia dhamana Kizz Daniel. Sababu kubwa ni ipi? Na ikiwemo ukiangalia yule ni msanii kutoka nchi jirani. Na sababu kubwa bwana ambayo imehusishwa kuanzia sasa ni kwamba inavyosemekana kwamba Kizz Daniel na Harmonize wana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutengeneza collaboration ya ngoma ambayo inavyosemekana kwamba pengine ikawa ni Buga ama ni ngoma nyingine tofauti na Buga. Na mpaka hivi sasa habari ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Kizz Daniel pamoja na Harmonize Harmonenga wameonekana wakiwa ndani ya studio kwa lengo kubwa la kuweza kuandaa ngoma. Na baada ya kufuatilia kuweza kujua labda ni ngoma gani, labda pengine ni remix ama ni ngoma gani nyingine tofauti, ikawa haikupatikana ngoma hiyo kuweza kujulikana. Lakini habari ambazo zimetufikia mpaka sasa hivi watu wale wako studio kwa ajili ya kuweza kuandaa ngoma mpya ambayo inakuja hivi soon. Hivyo Harmonize anayo sababu kubwa sana ya kuweza kumtoa Kizz Daniel katika pingu za polisi ama katika kituo cha polisi cha pale Oysterbay, ambako mpaka sasa hivi wanaweza kuandaa ngoma hiyo. Na ukimwelezea Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa upande wake Kizz Daniel nchini Nigeria ni msanii ambaye pia anafanya vizuri, na hususan katika ngoma yake ya Buga. Ukiingia katika mitandao mingi ya kijamii kama TikTok, Instagram, imekuwa ni ngoma ambayo watu wengi sana wanapenda kuitumia kuweka video mbalimbali katika mitandao hiyo. Hivyo pengine Harmonize anaweza kakubali kuweza kufanya remix na Kizz Daniel katika ngoma hiyo ya Buga, alafu pengine ikawa ni ngoma kubwa sana, kwa sababu hatujawahi kumuona Harmonize Harmonenga akikosea katika collaboration nyingi ambazo ameweza kufanya. Kwa hiyo ukiachana na pilika pilika nyingi ambazo zimeweza kutokea, kupelekana polisi, kutoleana dhamana na vitu vingine kama hivyo, lengo kubwa ni kwamba Harmonize hakutaka kuweza kuingia hasara. Na habari ambazo ziliweza kutufikia kwa masaa machache ambayo yaliweza kupita, inasemekana kwamba mkuu wa polisi kutokea kituo kikubwa pale jijini Dar es Salaam Oysterbay alitoa ripoti mbalimbali kuhusiana na msanii huyo Kizz Daniel kwanza kuweza kukubali shutuma za yeye kuwasili katika uwanja ambao alitakiwa aweze kufika na kuweza kuperform, uwanja ambao mashabiki wengi kuonekana walihudhuria hapo, na mwisho wa siku kuweza kutoa viingilio alafu wasiweze kutendewa haki kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Na mashabiki wengi wenye hasira waliweza kuonekana kurusha chupa katika on stage, lakini vitu vingine kama hivyo. Uzuri ni kwamba mpaka sasa hivi hakuweza kutokea majeruhi wala mtu ambaye aliweza kupata kukumbwa na kifo pia katika ukumbi huo. Na polisi waliweza kusimama barabara, lengo kubwa ni kuweza kuweka usalama katika nchi ya Tanzania. Na mpaka sasa hivi mkuu wa polisi wa kituo hicho cha Oysterbay amedai kwamba Wanaendelea kuwasiliana ama kuweza kupata mawasiliano baina yao wao na waafisa wakubwa wengine wa sheria kwa ajili ya kuweza kumtolea hukumu ama kuangalia namna itakavyokuwa. Na passport yake ya kusafiria kutoka nchini Tanzania kuelekea katika nchini kwao iko mikononi mwa polisi, swala ambalo mkuu wa kituo yeye hakuweza kuliweka wazi, lakini inavyosemekana iko chini ya ulinzi wa polisi kwamba hawezi kukabidhiwa mpaka kuona hali imekuwa shwari kabisa. Na Harmonize yeye kwa upande wake amedai kwamba kumtolea dhamana Kizz Daniel kulikuwa kuna sababu nyingi, na moja ya sababu tumeweza kuiona kwamba wanahitaji kuweza kufanya ngoma, pengine ikawa labda ndo malipo ya Harmonize kuweza kumtoa Kizz Daniel katika kituo cha polisi na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi nafikiri ile ni fursa nzuri kwake Harmonize kuweza kuhakikisha mziki wa Tanzania unakuwa kwa level nyingine, kwa level kubwa zaidi, kwa sababu Kizz Daniel ukiangalia moja ya ngoma zake katika mitandao ya kijamii platform, kwa mfano YouTube na mitandao mingine mingi, zinauzika sana na zinaangaliwa na watu wengi zaidi. Hivyo pengine wakaweza kushare mashabiki kati ya Kizz Daniel pamoja na Harmonize Hamonenga kutoka hapa nchini Tanzania. Mkuu wa kituo cha Oyster Bay amedai kwamba Harmonize ameweza kumtolea dhamana Kizz Daniel kutoka katika kituo cha polisi hiko, na hawakujua wao ameelekea wapi, kwa sababu jukumu la mkuu wa kituo ama jukumu la polisi ni kuhakikisha tu dhamana inatoka katika uwali wa usalama kabisa pasipokuwa na vurugu yoyote. Anapoelekea wao hawezi kupafahamu, lakini mara tu baada ya kuweza kufuatilia tukagundua yuko kwake Harmonize Hamonenga katika mjengo wa Konde Music Worldwide. Lakini ukumbuke katika himaya ya Harmonize kunayo kila kitu, studio, lakini pia kunao vifaa vyote vya kuweza kutengenezea mziki. Hivyo mashabiki wa Harmonize lakini pia na mashabiki wa Kizz Daniel waweze kupokea mambo mazuri kutoka kwake Harmonize, lakini pia kutoka kwake Kizz Daniel kwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Na ngoma ambayo ngoma ambayo itakayo kuachiwa kuanzia sasa hivi, pengine mashabiki wengi wametamani kuona Buga Remix ambayo pengine ikafanywa na Kizz Daniel pamoja na Harmonize, lakini habari hazikuweza kutoka rasmi kwamba ni ngoma gani ambayo wanahitaji kuweza kuifanya, pengine ikawa ni Buga ama pengine ikawa ni ngoma nyingine tofauti na Buga. Na mashabiki wengi wamependekeza kwamba pengine ngoma ambayo wangeweza kuifanya Harmonize pamoja na Kizz Daniel ikawa ni Buga Remix, kwa sababu ni ngoma ambayo ukiangalia kwa sasa hivi imekuwa ni ngoma ya dunia, kila mtu anaielewa, kila mtu anaimba, na nafikiri pia ndio ngoma ambayo Kizz Daniel imempa mafanikio makubwa sana na kuweza kupiga show katika nchi mbalimbali. Na kabla ya kuweza kufika hapa nchini Tanzania, ripoti zilizotufikia ni kwamba alikuwa katika nchi ya Kenya akiwa anafanya show pale, na aliweza kufanikiwa kufanya show kubwa sana na ukumbi uliweza kujaza. This time ulikuwa ni Tanzania, lakini mwisho wa siku ikashindikana kwa sababu ambazo mwamba amekuwa tofauti. Na ukifuatilia rekodi za Kizz Daniel katika swala zima la kuweza kuperform ama kutokukataa kuperform, inavyosemekana kwamba sio mara yake ya kwanza, kwa sababu kuna mashow mbalimbali ambayo ameshaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini sababu ambazo zimeweza ameweza kuzitoa zilikuwa ni sababu ambazo pengine ukizifikiria ni kama vile hazina msingi. Kwa hiyo mwamba kwa nafasi hii ama kwa time hii pengine kwamba mwamba ameweza kukutana na kitu kizito, kwa sababu Watanzania hawa sio watu wa mchezo mchezo. Watanzania wanachohitaji wao ni kuweza kuipata burudani. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini usisahau kucomment na kulike, hapo utakuwa umetisha.